Maoni yangu, makosa yote yawe na dhamana. Mahakama ndio iachiwe kuamua huyu kwa matendo yake tunaweza tukampa dhamana kwa masharti gani. Mtu ashindwe masharti, lakini usimwekee dhamana, usimnyime mtu dhamana, kwa sababu everybody is presumed innocence until proved guilty. Kwa hiyo kwa nini unamwekea mtu masharti, unaanza kumtreat mtu kama mhalifu wakati ni mtuhumiwa tu? Kwa hiyo mimi nafikiri kila kosa linahitaji dhamana, lakini masharti ndio yanatofautiana kulingana na mtu, gravity of the offenses. Kwa mahakama itaangalia huyu mtu ni habitual offender, amekuwa akifanya matendo kama haya, likeliness ya kufanya matendo haya akiwa nje. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba hatusemi kwamba it be a Scottish free, yani kwamba tunaambia makosa yote yawe na dhamana, lakini kutoa au kutokutoa dhamana iwe ni discretion ya mahakama kwa yule mtu kukidhi masharti ya dhamana. Hakuna scientific logic yoyote utakaonipa ya kumnyima mtu dhamana kama part ya kupunish. Kwa nini kumpunish mtu in advance? Kuna mtu anakaa miaka 8 anakuja kugundulika hana kosa. Kuna mtu anakaa miaka 10. Kuna mtu anakaa miaka 6. Hata ukikaa miaka 3, ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nadhani kila mtu apewe dhamana. Kila kosa linastahili dhamana. Ila mahakama ndio iwe na discretion ya kusema Mwabukusi, hapana, hatukupi dhamana sababu hujakidhi masharti fulani. Kila mtu awekewe masharti yatakayomfanya akidhi ili asiwepo wa kutoroka shauri lake.